Na ikamalizia Isaya 43:1-3. Nadhani utakuwa umenisikia vizuri, utakuwa umenielewa vizuri. Kama ukipotoka au ukashindwa, itakuwa ni wewe. Mimi nimenawa, nimekupa ujumbe huu, nimenawa. Isaya 25, twende tusome. Isaya 25 mstari wa 4. Mstari wa 4. Maana umekuwa ngome yangu, ngome ya maskini, ngome ya mhitaji katika dhiki yake, mahali pa kukimbilia wakati wa tufani, kiburi wakati wa hari, wakati uvumapo upepo wa watu watishao, kama dhoruba ipigayo ukuta. Narudia tena, maana umekuwa ngome, yaani Mungu amekuwa ngome, ngome ya maskini. Maskini mhitaji sana ambaye hana kitu, ngome ya mhitaji, mhitaji mtu asiyekuwa na kitu, katika dhiki yake, katika shida yake, katika tabu yake, katika mateso yake, umekuwa ngome yake, mahali pa kukimbilia wakati wa tufani. Unajua kuna mahali pa makimbilio, kwake Mungu ni mahali pa makimbilio. Kiburi wakati wa hari, wakati jua inakupiga sana au mateso yanakupiga sana, mvua ya mawe inakupiga sana, yeye Mungu ni kiburi. Wakati uvumapo upepo wa watu watishao, watu wanakushambulia, wanakukinukia, ole wako ukiwa na macho mekundu. Watu watasema wewe ndio mchawi, ulimroga fulani. Usiwe na kauli ya haraka kumwambia fulani ndio karoga mtu. Jamani, mtu anakufa kwa siku zake. Usikimbilie kusema fulani ndio kamroga fulani. Wewe una takwini, ulikuwa unaona au ulishirikishwa? Wapiga ramli wengi wamepoteza watu, wameua watu, hasa ramli chonganishi, hasa ramli za uongo. Ramli ni ramli tu, uongo mtupu. Wanatafuta wale watu waishije. Jamaa mmoja alikuwa anapiga ramli, tena namfahamu kabisa, jamaa yangu namfahamu jamaa huyu anapiga tena ramli. Ghafla akaona vya ramli vimemshinda, akaingia kwenye nini? Kwenye unabii. Akaanza unabii, akapiga unabii, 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 unabii. Wasiomjua wakampa nafasi, na akamwambia mimi ukija nakufahamu, huu unabii umeanzia wapi? Mimi sikupi nafasi. Ila natoa nafasi mtu ambaye ana unabii wa Yesu. Sasa basi, wakati huu uvumapo upepo, watu watishao wanapokushambulia kama dhoruba ipigayo ukuta, Mungu anakulinda, Mungu anakuhifadhi. Wanapobaki wanasema tuone itakuwaje, yeye Mungu tayari ameshakuweka kwenye mbawa zake. Tuone itakuwaje, yeye Mungu ameshakuhifadhi. Tuone mwaka huu itakuwaje, yeye Mungu ameshakuweka. Tuone itakuwa vipi, Mungu ameshakuhifadhi. Namna hii Mungu ameshakuhifadhi. Ada imekosekana, Mungu ameshakuhifadhi. Chakula kimekosekana, Mungu ameshakutumia chakula. Umeshapata kazi. Ajira imekuwa ndogo, mapato yamekuwa kidogo. Tayari watu wengine wenye ajira kubwa kubwa na malipo makubwa makubwa wameshakuambia njoo huku kafanye kazi inayokulipa. Na mimi nilisema hivi, kama kazi unaona haikulipi unaoifanya, ukipata kazi inayokulipa nenda mwage mwajiri wako vizuri. Nashukuru Mungu kwa sababu baadhi yenu mnanielewa. Nenda kafanye kazi na ukulipa, kwa sababu wewe ni kijana, wewe ni mtu mwenye nguvu. Na jamani, mkono mtupu haufanyiji, haurambi. Mkono mtupu haufanyiji, haurambi. Hata baba yako mzazi au mama yako mzazi anakutegemea sana, anategemea kupigia simu, nitumie 5,000, tumie 10,000. Uongo kweli? Usipomtumia maana yake wewe huko una jambo lingine unalifanya. Huwa nasema hivi, kumbukeni wazazi wenu, kumbukeni vijana wenu, ndugu zenu ambao wako katika shida, kumbukeni, watumieni hela. Ninyi huku mko kwenye hela, hapa mko kwenye hela, kuna nafasi nzuri ya kwenye hela. Mwenzio yeye hanywi chai asubuhi kwa sababu shida ni kubwa. Akinywa chai asubuhi, mchana itakuwaje? Kwa hiyo nasubiri tu saa 10 ale cha usiku, cha mchana, cha usiku hadi kesho jioni. Kwa hiyo kwa namna hii sasa wewe tayari Bwana ameshakuongezea, ameshakulinda, ameshakuwezesha. Hebu simama imara sasa. Twende tena tuone 40, Isaya 40:11. Isaya 40:11, Bwana ameahidi kukulinda pia.
Isaya 40:11. Atalilisha kundi lake kama mchungaji, atawakusanya wanakondoo mikononi mwake na kuwachukua kifuani mwake, nao wanyonyeshao atawaongoza pole pole. Pole pole maana yake taratibu. Huyu atalilisha kundi lake kama mchungaji, Bwana Yesu atakusanya wanakondoo mikononi mwake, ndio mchungaji mwema huyo, na kuwachukua kifuani mwake, nao wanyonyeshao atawaongoza pole pole.